Mlangoni pa moyo amesimama, mgeni amesimama, amesimama pale. Amesimama, mgeni amesimama, umkaribishe.
Msikizaji mpendwa, hujambo wakati huu mahali popote unatusikiza? Tunakukaribisha sana upate kuwa pamoja nasi wakati huu tunapoendelea kulichambua neno la Mungu na kujua ni kitu gani tunatakiwa kufanya hasa wakati huu tunamngojea Yesu Kristo aje kutuchukua nyumbani. Kabla hatujaendelea, hebu na tupate ombi. Baba mpenzi uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako lihimidiwe na ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani jinsi yalivyo mbinguni. Tusamehe dhambi na makosa yetu. Na wakati huu ambao tuko mbele zako Bwana, tunaomba upate kutuongoza katika neno lako ambalo tunalolisoma wakati huu, tupate kulielewa na tupate kuishi kwalo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji mpendwa, wakati huu tunaanza na kusoma katika kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 6. Tutaanza kusoma na fungu la 10. Inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusipinga hila za shetani. Kwa maana kusindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, huu ndio ulimwengu tunaoikaa wakati huu, wa ulimwengu ambao umejaa na mapepo mabaya, ulimwengu ambao ni ulimwengu wa giza, kwa sababu neno la Mungu shetani hataki kulisikia, analipinga sana na hataki kulisikia. Kwa hivyo wakati ndio tumeonywa tuvae silaha za kutukinga kutoka kwa giza, na hizi zitatukinga hivyo ni silaha za Mungu, si za shetani. Za Mungu ndizo zitatukinga kutoka kwa uovu wote wa shetani. Ni onyo ya ajabu ambayo tumepatiwa wakati huu, tupate kuvaa silaha za Mungu, tupate kuvaa silaha za Mungu. Kwa hivyo tunapoendelea, hilo ni neno utakaolichunguza na uliangalie sana utakaposoma mafungu hayo, hata ikiwezekana uendelee chini, kuna mambo mengi unatakiwa uyafahamu na mimi pia niyafahamu. Tukitoka kwa hizo silaha za Mungu, tukisoma kitabu cha Petero, Petero wa kwanza ni 5 fungu lake la 8. Petero ni wa kwanza 5 fungu la 8. Tunaambiwa ya kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu yule adui ambaye ni Ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta yule mnyama ambaye amejitoa kwa wanyama wengine na atamrarua. Kwa hivyo tukivaa silaha za Mungu pia Tuongezee kuwa na kiasi. Na kitabu cha Timotheo wa pili 3 na fungu la kwanza, naye mzee Paulo anamuonya Timotheo hivi: ufahamu neno hili, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Hiyo usisahau kijana. Ufahamu neno hili, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Hatari kwa njia gani? Hatari kwa kutotii Mungu. Hatari kwa kujitoa kwa Mungu na kutembea katika njia zetu. Hatari kwa kufanya mambo yetu bila kumjulisha Mungu. Hatari kwa kuongea maneno ovyo ovyo ambayo yanamuudhi Mungu, yanawaudhi na wanadamu. Ni siku za hatari mno. Hatari kwa kula chakula ovyo ovyo, zinaumiza mwili wako, na unajua mwili wako ni hekalu takatifu, mahali Roho wa Mungu anakaa. Kwa hivyo ni hatari kwa kila njia. Lakini tukiwa na neno la Mungu, tukivaa silaha za Mungu, hatutaingia katika hiyo hatari, naye Mungu atatuokoa. Na kitabu cha Yeremia 9 na fungu lake 23, 24 inasema ya kwamba mtu asijisifu kwa sababu ananifahamu. Mtu akijisifu, ajisifu kwa sababu afanya yale Mungu anataka afanye. Asijisifu kwa sababu, oh, namjua mimi ni Mkristo, nilibatizwa miaka ile ya zamani. Hiyo sio kutosha. Jisifu kwa sababu, ikiwa kuna kujisifu, kwa sababu hata kuona kwangu naona hakuna kujisifu katika kazi ya Mungu, kujisifu hakuna. Lakini ikiwa kuna kujisifu, ujisifu kwa sababu unatenda mapenzi ya Mungu, unamfahamu Bwana Yesu Kristo na umejitoa kufanya kazi yake. Lakini kujisifu kwetu kuwe kwa kuwafahamisha wengine kile Yesu amefanya na kile atafanya hivi karibuni. Na kitabu hichi cha Yeremia 12 fungu lake la 4 ni kitabu ambayo kina maswali. Dunia inalia, dunia inaomboleza, dunia inaangamia, na wale ambao wanaishi ndani ya dunia ndio wameleta shida hiyo yote kwa dunia. Mpaka lini? Mpaka lini Bwana haya maneno yataendelea? Mpaka lini watu wa dunia wataendelea kulia? Mwisho nakuja, yatafika mwisho hivi karibuni. Na kitabu hicho, msikizaji, ukisoma na uendelee chini kidogo na usome, ukisoma chote hata pia ni sawa. Mhubiri 12 fungu lake 13 na 14 inasema, Mungu ataleta kazi, Mungu ataleta kila kazi hukumuni, iwe nzuri, iwe mbaya. Mungu ataleta kila kazi hukumuni, iwe nzuri, iwe mbaya, itaonekana katika hukumu ya Mungu. Kwa hivyo, Bwana akubariki msikizaji wangu, ufanye yaliyo mema yatakayoonekana wakati huo, na hata wao wanafurahi, naona, ai, nilifanya hivyo, nilifanya fulani akaingia katika mji mtakatifu, ai, nilitoa mali yangu fulani ikamsaidia, ikahubiri nchini mahali fulani, watu wakaokoka, wako hapa sasa. Unafurahi sana. Lakini ikiwa ni mabaya, unatafuta mahali ya kujificha. Mungu atubariki na atusaidie tufanye mambo ambayo yanaweza kumuinua Yesu juu. Kitabu cha Wakorintho ni wa pili 5 na fungu lake la 10 inasema ya kwamba kila mmoja atapata haki kwa vitu alivyovitenda ama alivyovifanya. Kila mmoja atafanyiwa haki. Mungu wetu ni wa haki na ataleta kila mmoja, ataleta matendo ya haki vile kulingana na vile mtu alitenda. Na kitabu cha Luka ni 21 na fungu la 34 mpaka 36 utasoma. Inasema ya kwamba msije mkalewa na mambo ya dunia, msije mkalewa na vitu vya dunia, ili siku ile iwachie kama mwivi. Msilewe na vitu vya dunia, tuwe macho, tuwe chonjo. Kitabu cha Mika 4 fungu la kwanza na la pili inasema njoo tuende, njoo tuende nyumbani mwa Bwana. Muite mwenzako, mwambie njoo tuende, njoo tuende nyumbani mwa Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kumwalika mtu umpeleke nyumbani mwa Bwana, ni kitu cha maana sana. Na kitabu cha Joeli 2 fungu la kwanza na la pili nasema, pigeni tarumbeta katika mlima wangu, waambie watu wangu siku ya Bwana inakuja. Na Habakuki 2 fungu la 4, mwenye haki ataishi kwa imani. Vile vitu inaendelea kuharibika, mambo yanaendelea kuharibika, mwenye haki ataishi kwa imani. Hata na magonjwa vile mnatokea, kuna hili na lile, lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Na kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Bwana amesema na kila amesema atatimiza. Muite, atakuitikia ukimuita kwa imani, na kwanza ukimutii, utii, shika amri zake na imani ya Yesu Kristo, muite Bwana atakuitikia. Petero wa pili 3 fungu la kwanza, siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Kwa nini siku ya Bwana inakuja kama mwizi? Ni kwa sababu hatusomi. Hatusomi. Kwa vile hatusomi hatuwezi kufahamu inakuja siku gani. Kama tungekuwa tunasoma tungejua dalili za nyakati. Tungeona kweli wakati huu ni wakati fulani. Oh, wakati huu Bwana amekaribia kuja. Hatungekuwa gizani. Lakini kwa vile hatusomi tuko gizani. Mungu atusaidie tusome na tuamuke, tuondoke kutoka usingizi, tujue wakati umewadia, tunatakiwa kuamka. Petero huyu wa pili tena 2 fungu la 6 anasema, Sodomu na Gomora zilichomwa siwe kielelezo. Sodomu na Gomora zilichomwa ili sipate kuwa kielelezo. Kila Mungu amesema atatenda, atatenda. Onyo imeenda nje, msikizaji mpendwa. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imefika. Alafu tunagaagaa huku tunafanya, tunaona kama hata hiyo maneno si ya kweli. Sodoma na Gomora zilichomwa na moto, siwe kielelezo ya kwamba hata hii dunia itachomwa na moto bila shaka. Lakini wale ambao wanamcha Mungu wao peke yao ndio wataokolewa. Kumcha Mungu ni kushika amri zake na imani ya Yesu Kristo ambayo ni sauti ya unabii, kitabu cha Ufunuo 19 fungu 10. Kitabu hicho cha Petero wa pili ni 3 fungu la 9 na 10. Inasema ya kwamba Mungu hajachelewa. Mungu hajachelewa kulitimiza ahadi zake. Vile wengine wanasema ati oh, Mungu amechelewa. Oh, mambo hayo tumeyasikia tangu zamani, mpaka lini tutaendelea kusikia? Oh, mpenzi msikizaji, Mungu hajachelewa. Atalitimiza ahadi lake wakati wake ukitimia. Kwa hivyo tuwe wavumilivu na tuwe waaminifu na tuwe watiifu kwake Mungu.
Kitabu cha Yohana 16 fungu la 33 inasema, ulimwenguni mtateswa, ulimwenguni kuna dhiki, ulimwengu utawatesa, hata utawatoa masinagogi na kuwaua, lakini muwe hodari, muwe wavumilivu, muwe waaminifu, nimeushinda ulimwengu, na msishindwe na ulimwengu ambao nimeushinda. Msikizaji, usishindwe na ulimwengu ambao Yesu ameshinda. Kitabu hicho cha Yohana 15 fungu la 5 inasema, bila mimi hamwezi kutenda kitu. Bila mimi hamwezi kutenda neno lolote. Kwa hivyo Yesu ndiye vyote kwetu. Ndiye njia, ndiye mkate wa uzima, ndiye mwalimu, ndiye kiongozi, ndiye Mungu wetu, ndiye mkombozi wetu, ndiye aliuawa kwa ajili yetu, na ndiye alienda mbinguni. Na Yesu yule yule ndiye anakuja kututoa katika ulimwengu wa dhiki. Mungu akubariki mpaka hapo, msikilizaji mpendwa, ubarikiwe sana. Na mafungu hayo yarudie kuyasoma. Mpaka hapo tena, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Simama pale. Amesimama, umkaribishe sasa, umkaribishe mwana.